Tunakuwa na vikao vya bodi za TANESCO na REA kwa ajili ya kuzungumzia mambo haya, na mimi nitalipeleka kwenye kikao kijacho cha joint board ya wakurugenzi wa REA na TANESCO ili baadhi ya mambo ambayo yanajitokeza hapa ni kielelezo cha mambo yanayotokea katika maeneo mengine, tutafute namna bora zaidi ya kutatua na kuondoa hizi changamoto ambazo kimsingi hazipaswi kujitokeza. Lakini agizo moja la msingi ambalo nampa mkurugenzi mkuu wa REA kwamba wasiliane na mkurugenzi mwenzake, mkurugenzi mkuu Dr. Tito Mwinuka, kuhusiana na haya yaliyojitokeza hapa. Vitu kama seal, vitu kama sijui vitu gani hivi havipaswi kuwa ni tatizo ambalo watu wanakaa miezi mitatu, miezi minne hawapati huduma, haingii akilini. Kwa hivyo ni lazima tuende na namna ambavyo rais wetu anazungumza hapa kazi, na kweli tuoneshe tunafanya kazi, sio habari ya kuleta nini hizi tunasema red tapes. Hivi vingine ambavyo vinakosesha wananchi wetu kupata huduma kwa haraka kwa visingizio vya kiutawala tunapaswa kuviondoa. Kwa hivyo DG na kuagiza wasiliana na Dr. Mwinuka, mimi nitazungumza na mwenyekiti wa bodi ya TANESCO kuhusiana na mazingira haya ili yaondoke, na ningependa tunapokwenda vijiji vingine yasijitokeze tena baada ya siku ya leo, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tunatimiza wajibu wetu wa kisheria na wajibu wetu ambao tunapaswa kutimiza kama wateule wa rais katika sekta hii.
Lakini kuna changamoto zilizojitokeza ambazo ni kubwa zaidi. Kuna waliolipia control number mpaka leo hawajaletewa mita. Kuna waliolipia ile survey ili apate control number mpaka leo ziko wilayani hazijaletwa control number ili aweze kulipia. Umeona? Kuna waliolipia, kwa mfano kama mimi mwenyewe nimelipia three fence. Nimelipia three fence mpaka leo mita yangu haijaletewa na miezi zaidi ya 4 tangu nimelipia. Sasa halafu kwa nyongeza ingine kuna tatizo lilioko. Wale waliofungiwa mita, kwa wenzangu waliofungiwa mita, leo akitumia ile uniti 10 iliyokuja pale ikiisha, ina maana umeme unazima, hakuna tena. Kwa hiyo kuna wenzetu walijaribu, maana kwa wao wengine waliokuwa wanachoma, sasa umeme ukishaisha hamna ujanja, maana huwezi lipia, maana ina maana kama vile Sasa hivyo vitu ni vipo kwa wingi sana hapa. Kwa kweli wenzetu wale ambao wanaifanya mambo ya kufunga wanafunga kweli, lakini kuna vitu vingine hata tukiwauliza wanatuambia sisi hivi viko juu ya nini? Ya uwezo wetu. Kwa hiyo kuna hilo la kulipia nani kusurvey control number mpaka leo hazijafanyaje, hazijaja. Kuna kulipia control number, wako waliolipia wengi mpaka sasa hivi mita hazijaja. Kuna waliolipia three fence, maana nilisikia kama akisema pale three fence ziko 2, lakini tuliolipia nadhani zaidi ya 6. Yaani zilizokuja ni zaidi ya 6 na watu wameshalipia kabisa. Sasa zisipokuja na mtu kalipia 139,121, itakuwa umemuua yule mtu. Kwa hiyo tunachoomba, kwa sababu leo mmekuja, maana tulikuwa hatujui mahali pa kulilia. Mimi mojawapo sina umeme na ndo wa kwanza kulipia na mpaka leo sijapata umeme. Kwa hiyo na nasema ndani ya kitongoji changu ambao ndo kitongoji mama cha hii kijiji ambao ndo sura ya barabarani, kukatia hapo umeona mwisho ile miti ya kijani hapo, kupanda kwenda kuna ule mnara hakuna umeme.
Kwa ujumla nishukuru serikali kwa ujumla kwa kutupatia miradi ya REA katika mkoa wa Manyara. Ndugu mwenyekiti, niseme tu kwa ufupi, mkoa wa Manyara tumepewa jumla ya vijiji 155. Tukiwa hapa wilaya hii tuliopo ya Simanjiro tuna vijiji 23 na tayari mkandarasi ameshakamilisha kuwasha vijiji vyote 21 ikiwemo kijiji cha Komolo. Yeah. So kwa hilo mwenyekiti, ni mshukuru sana mkandarasi ambaye tuko naye anaitwa ni Angelic International, tumeambatana naye kwa spidi ambayo amepambana nayo kufikisha umeme hapa. Changamoto iliyojitokeza hii ya kuto kuwaunga wateja kwenye hizi transformer mbili tulizonazo hapa. Namba moja, transformer hizi ni za 50 na ukiunga mashine zaidi ya moja ni kwamba tunaziua. Lakini TANESCO kama TANESCO tumejipanga ku upgrade hizi transformer. Tunatafuta budget kwa ajili ya ku upgrade tutoke hapa 50 twende 200 ili tuweze kuwaunga wateja. Tunatafuta fungu kwa ajili ya hilo kwenda kwa mtu yote. Kwa hiyo naamini baada tu ya kumaliza ziara hii Tunavyoondoka hivi kuna timu itakuja kwa ajili ya kufunga sili. Tatizo sio sili, kwa ajili ya kufunga sili kwa wale wateja ambao hawajasajiliwa tutaliondoa. Tutashirikiana na viongozi wa kijiji na watendaji na mtendaji hapa, na kisha hilo tutaenda nyumba kwa nyumba tuangalie wale ambao hawajasajiliwa tuweze kuweza kuwatoa.
Mimi ni Joseph Arangai, ni mzaliwa wa Terrat, na umeme kama tulipotarajia tupate na tumeshaipata. Kwanza tumeshaiona, imeshatufikia, ila kiwango ambacho bado inaelekea kuwa kuna maonyesho yenyewe kwamba inamalizika kwa muda sio mrefu, na sasa hivi wale waendeshaji wa umeme wanakazania kuitimia yale ambayo wamewaleta.